Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu leo hii ametangaza matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2022. Waziri Machogu alitumia fursa hiyo kuelezea mwongozo wa shule za upili daraja la chini na jinsi serikali inavyokusudia kufanikisha mpango huo.
The timely conclusion of the marking process is indeed a confirmation that the Council is always prepared to defy any challenge to ensure the exercise is not interrupted. I have in mind the hiccup that was recorded at one of the centers where a few examination officials threatened to derail the exercise. KNEC was, however, able to respond with unfettered precision that ensured a seamless progression of the exercise. On this note, I wish to urge all professionals who are usually engaged in national exercises like participating in the administration of national examinations to put the interest of the nation first and look at the merits and merits of engaging in certain activities that could otherwise plunge the lives of our youngsters into irredeemable turmoil. But again, at this point, I want to assure our examiners that they did a commendable job in all the centers. Of course, this was a very small hiccup that we did encounter. And going forward, we are very much concerned, Honorable Chairman of the Subcommittee of the Committee of Education, that their welfare and indeed even their remuneration will be improved as we move forward. Today marks the end of a 2-month holiday for our basic education learners. On Monday, schools will open for the first term of the year as we finally mark the start of our traditional regular calendar year. Thanks to God the Almighty, we have successfully regained our school terms. Undoubtedly, this recovery puts our education sector on a comfortable gradient upon which to deliver on the many reforms lined up under the Kenya Kwanza Education Charter. The new wave of education reforms currently underway are hinged on the recommendations of the Presidential Working Party on Education Reforms that was formed by His Excellency President Samoei Ruto. The foremost offshoot of the first interim report of the Presidential Working Party on Education Reforms was the domiciling of the junior secondary school education in existing primary schools as directed by President William Ruto. Since then, the ministry has moved to provide interim guidelines on the junior secondary school education, including the announcement I made this week that grade 7 learners will report their respective schools on January 30th, 2023. Additionally, I also announced that the government will spend 9.6 billion on capitation grants to learners of junior secondary school for term 1 and term 2 of 2023, with each of them receiving an individual capitation of 15,000 per year. In the next financial year, the government will spend 18 billion for the junior secondary school learners capitation grant.
Na baada ya matokeo hayo kuendelea kupokewa ni sherehe na vifijo ambazo zinashuhudiwa katika shule mbalimbali. Na mwanahabari wetu Gloria Milimu amefika katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Nairobi, shule mbalimbali, kuweza kujumuika na walimu, wazazi na wanafunzi ambao wamefanya vyema katika matokeo hayo. Na basi moja kwa moja tuungane na Gloria Milimu atueleze sasa amefika katika shule ipi na mambo yako vipi. Gloria, uko wapi na je, matokeo yamekuwa vipi? Wazazi, walimu na wanafunzi wanasema nini?
Na Mary, kwa sasa tuko katika shule ya upili ya Nairobi hapa jijini Nairobi, mojawapo ya shule ambazo zimeweza kurekodi matokeo bora. Na kabla hatujaendelea, naomba uniruhusu tuwape fursa angalau waweze kusherekea matokeo ambayo wameweza kurekodi kwa mtihani ambao matokeo yake yameweza kutolewa hivi leo. Pengine wimbo, mtupe wimbo hivi.
Ametutendea, ametutendea, Emmanuel ametutendea, ametubariki, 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 ametubariki. Emmanuel ametubariki, Emmanuel ametubariki.
Naam, Mary, unavyoona hapa ni furaha tu kutokana na matokeo ambayo wameweza kurekodi hapa. Kwanza kabisa hebu niruhusu niweze kuongea na mwalimu mkuu wa shule hii ili aweze kutueleza. Mwalimu, naomba uje hapa karibu tafadhali, aweze kutueleza wamefanya vipi matokeo ambayo wameweza kupata hii leo, ikizingatiwa kwamba wamekuwa na wanafunzi takriban 500 ambao waliweza kufanya mtihani huo. Karibu sana mwalimu, naomba utueleze jina lako na utuambie mume perform vipi?
Jina langu naitwa Kaspa Maina, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Nairobi. Mwaka huu vijana wetu wamefanya vizuri na tunashukuru Mungu kwa matokeo mema. Tulikuwa na wanafunzi 503 na wamefanya vizuri kabisa, na alama inaitwa mini, inaitwa Kiswahili vipi? Mini inaitwaje?
Utatohoa tu min.
Ndio tu mini wamepata 9.5. 9.5 watoto 503 ni mini mzuri sana, na kwa alama ya A na A iliyotolewa ni 159. So kwa percentage really, kwa percentage ya wale wanafunzi ambao wamepata nafasi ya kwenda chuo kikuu ni 90 what? 94.6, 0.6, 94.6. That is good enough. Tunamshukuru Mungu, hatutaki mengine tena. Kushukuru Mungu na tumeridhika na matokeo hapa.
Pengine mwalimu mkuu, matokeo ya mwaka jana yametofautiana vipi na matokeo ya mwaka huu?
Mwaka jana tulikuwa na 9.0. Mwaka huu tumekuwa na 9.5. So it's almost 0.5 more, 0.5 more. So we thank God. 0.5 is not easy to come by. 0.5 more on what we had last year. I think tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Na ni nini tofauti ambacho mliweza kufanya kama shule ili kurekodi matokeo haya?
Kila mtu alifanya kazi yake. Wazazi na washukuru sana. Wazazi walifanya kazi yao. Na wanashukuru kulipa karo na kuja hapa tunapowaita. Najua tunapowaita kila wakati wanakuja, tunaketi, tunashauriana. Wazazi walikuwa wazuri sana. Hata board, halmashauri ya shule nayo imefanya kazi yake vizuri. Na walimu naona hapa nafikiri walikuwa kilia sana wakati huo, lakini matokeo yakiwa mazuri wanasahau uchungu waliokuwa nayo. Na wasukuma sana, lakini nafikiri inabidi mtanisamea tu, lakini inabidi tu. Ya, lakini na walimu wote nawashukuru sana kwa matokeo yao mazuri.
Asante sana bwana mwalimu mkuu. Maria, pengine pia uniruhusu niongee na wanafunzi ambao wameweza kurekodi matokeo bora, watueleze waliwezaje kupata matokeo haya. Uko live kwenye KTN News, naomba unieleze jina lako na umepata alama gani?
Kwa majina naitwa Preston Ndegwa, mwanafunzi wa shule ya upili ya Nairobi. Nilimaliza mwaka uliopita na mean grade nimepata alama ya A, 82 points, na namshukuru Mola kwa hayo. Utaniruhusu niongee Kiingereza tafadhali?
Tafadhali ongea na lugha yoyote ile.
Okay, so along the way it's not been easy. We've come far. We've come far as Nairobi School Fraternity. Back in 2019, where we admitted as Form 1s, we were very little, very young. Now we are all grown because we are heading somewhere better. I would like to thank God first and foremost for each and everything that He has done unto us. We have always put God first. Nairobi School is a Christian school. We support Muslims, so every religion. We are prayerful. We had religious sessions back then, and we would like to thank God for that. And as far as I can say, the principal together with the Nairobi school staff have really put their best effort. They have really put their best foot forward to ensure that you get the grades that you deserve.
Okay.
For that,
So as a student, what would you say is one thing that really stood out for you in terms of recording these results?
As for me, what I can say is that I really had self-belief. Yes, I didn't expect an A plane of 82 points, but I never doubted myself. I always targeted an A plane of 84 points. They say aim for the stars, land at the moon. So I targeted an A plane of 84 points. I managed an A plane of 82 points, which is slightly lower, but it's still good. I'm very thankful. I couldn't wish for more. I thank God for that, and I'm so grateful.
And what would you perhaps want to pursue in your next level of education?
In my next level of education, because of the grade I have, I'm still thinking, I'm putting a lot of courses on the table. I'm thinking of a lot right now. I've always wanted to do medicine-related courses, and I think for now, I have the opportunity because of the grade, thanks to God, to my parents out there, to the Nairobi school staff.
Thank you very much. Maria, sijui kama muda unaruhusu tuweze kuongea pengine na mwanafunzi mwingine tena, manake hapa ni furaha tu kutokana na matokeo hayo ambayo wameweza kurekodi kama shule na pia kibinafsi kama wanafunzi. Naomba utueleze jina lako na umepata alama gani?
Sawa.
Nitakushikia hii tafadhali.
Okay, sawa. Kwa majina naitwa Brian Audi, mwanafunzi wa shule ya upili ya Nairobi na nimepata alama ya A 83. Ningependa kumshukuru Mola kwa kuniwezesha kupata alama hizo. Kwa kweli haikuwa rahisi, lakini tuling'ang'ana, na kama kiranja wa masomo katika shule hii, ningependa kuwashukuru nyinyi nyote wenzangu hapa kwa matokeo mazuri, na tunaomba kuwa Mola atatusaidia mbeleni maishani na kuwa na maisha mazuri. Naam.
Asante sana. Naona mwelekezi wangu ananiambia kwamba tumepitwa na muda kidogo, ila sijui dakika moja tu angalau aweze sema jambo kwa on behalf of parents. Yeah.
Asante sana. Ningetaka kusema jina langu ni Rosie Wanja. Mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri ya wazazi, that is the PA. Ningetaka kusema ni asante sana kwa Mungu, manake ametuwezesha kupata hizi alama, na pia kwa wazazi wote, muungane pamoja na shule muwezeshe kusaidia wanafunzi wenu na watoto wenu.
Sawa. Haya. Asante sana Maria, sina budi ila kurudisha kwako studioni, ila kwa watazamaji wetu tutaweza kuwapakulia taarifa mida ya saa 1 hivi, taarifa ambayo inajumuisha matokeo kutoka shule mbalimbali hapa jijini Nairobi na pia viungani mwa jiji hili. Kwako studioni.
Naam, asante sana mwenzangu Gloria Milimo, kwa kweli umefurahi sana mpaka unatutia furaha hapa kwenye studio, kwa maana ukijumuika na wanaofurahi unafurahi, ukijumuika na wanaolia unajipata unalia. Asante sana kwa taarifa hiyo mufti kabisa, na hongera Nairobi School kwa matokeo hayo mazuri. Na kutoka Kisumu, mtazamaji, tuungane na Bramwell Bwire ambaye amekita kambi katika shule moja ambayo atatuambia ni ipi, kwa sababu amepata fursa ya kujumuika walimu, wazazi na wanafunzi wa shule mbalimbali ama watahiniwa ambao walifanya mtihani wao wa mwaka 2022. Bramwell Bwire, iwapo unanipata, hali iko vipi huko? Walimu wanasema siri ya ushindi ni ipi?
Kwanza shukran sana mwenzangu Mary studioni. Happy New Year. Hapa tuko katika eneo la Nyanza na hii ni shule ya upili ya wavulana ya Maranda, shule ambayo imekuwa ikifanya vyema mara si moja si mara mbili, lakini kila mara imekuwa ikiandikisha taarifa ambazo matokeo ambayo yamekuwa ya kufana zaidi. Kumbuka kwamba awali kabla tujafika hapa katika shule ya upili ya Maranda, tumeweza kuzuru shule ya upili ya wavulana ya Maseno, tukaelekea katika shule ya upili ya wasichana ya Rang'ala. Kulikuwepo na mwenzangu akiwa pande ya Kisumu akaangazia matokeo katika shule ya wasichana ya Kisumu pamoja na wavulana ya Kisumu. Kwa hivyo ni baadhi ya taarifa ambazo kwa kweli tutakuwa tunampasha yule mtazamaji wetu baadaye kinagaubaga. Lakini hata hivyo si hapa tu tunavyozungumzia, vilevile tumekuwa katika shule ya upili ya wasichana ya Ng'ia. Kuna mwenzangu ambaye anatuletea taarifa kutoka pande za Kisii, Homa Bay na Migori. Kwa hivyo ni baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tunakutaarifu na kumweleza yule mtazamaji wetu na msikilizaji katika taarifa zetu za hapo mbeleni. Lakini hapa nilivyokueleza ni kwamba nipo katika shule ya upili ya wavulana, sijui kama ni ya kitaifa ya Maranda, lakini utakuwa mwalimu atakuwa anazungumza nasi. Ni shule ambayo imeweza kufanya vyema si mara moja si mara ya pili, imekuwa ikiandikisha matokeo mema kama nilivyokueleza. Lakini hapa niruhusu kabla sijarejea kwako niweze kuzungumza na mwalimu ambaye yupo hapa atueleze kwanza matokeo yapo vipi mwalimu, na mnajihisi aje siku hii ya leo?
We are very happy. We had very good results for the class of 2022. We had 68 A plain and we had A minus Okay. We had A minus 143, one, and B plus 144, B plain 89, B minus 71, C plus 52, and then we had a mean of 9.5455, and this is an improvement from last year's results, which we had 9.1. We have 567 moving to university directly. That is a percentage of 93.72. They have done so well as compared to the previous years, and we are very sure that even this year we are going to do very well with the current students, current Form 4 students.
Mwalimu, siri ya mafanikio ya shule hii ya upili ya Maranda ambayo imekuwa ikifanya vyema mara si moja, siri ni nini?
The secret is working hard, believing in God, and also our students are disciplined. We encourage our boys to work very hard. We gave them a lot of preparation, results, I mean exams, so that they will be able to do well. Yeah.
Labda tunatarajia watoto watakuwa wanafika hapa kusherehekea ama mtatumia tu watoto matokeo pale nyumbani? Labda mnapangaje? Kwa sababu haya ni matokeo mema ambayo lazima muweze kuyafurahia pamoja nyinyi na jamii. Mnapanga kufanya vipi?
We expect to celebrate with the students. We are opening on Tuesday, and I believe that when the students are back, we'll be able to celebrate with them. Yeah.
Labda mwaka huu tutarajie nini? Kwa sababu matokeo haya ya mwaka jana ni ya kuridhisha, ya kupendeza. Mwaka huu mnatuahidi nini kama watazamaji na wapendwa wa shule hii ya Maranda?
We are even expecting more good results this year. We have very good students, very focused, and we hope that they're going to do so well this year as well. Yeah.
Kwa hivyo mwaka huu labda mko na wanafunzi wangapi ambao wanakalia mtihani huu?
This year, we are having around 600 students. The ones that have just sat for their KCSE were 6 or 7. This year, we have around 600 again. Yeah, I think that is one of the largest number in the country.
Shukran sana. Huyu ni mwalimu anayesimamia masuala ya elimu hapa katika shule ya upili ya Maranda, na anatueleza kwamba mwaka huu watahiniwa takriban 600 ambao watakuwa wanaukalia mtihani wao mwaka huu. Kwa hivyo hii ni mojawapo ya shule ambazo zimekuwa zikifanya vyema. Kumbuka kwamba kuna shule ambayo imeandikisha ile alama ya wastani ya 10.8 katika ile kaunti ya Kisii. Vile vile tuna shule ambayo imeandikisha, nilikueleza Maseno, imeandikisha alama ya wastani 9.6. Hapa ndivyo hivyo tupo na alama ya wastani 9.6 vile vile. Kwa hivyo ni taarifa ambazo tutakuwa tunazijumuisha ifikapo mwendo wa saa 1, kisha tutakuwa tunamtaarifu pamoja na taarifa nyinginezo kutoka maeneo mengine katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo yule mtazamaji wetu ambaye popote alipo asikwende mbali, mahali pa kutizama rununu na vile vile taarifa za kuaminika ni papa hapa kwenye KTN News. Tukutane mida ya saa 1 toka hapa Maranda, moja moja kwako pale studioni.
Asante sana mwenzangu Bramwell Bwire. Kinyume ama ikilinganishwa na Gloria Milimo ambaye alikuwa na wanafunzi mbwembwe nyuma na kadhalika, umekuwa peke yako, lakini tumepata taswira kamili ya jinsi mambo yalivyokuwa katika eneo hilo. Na mtazamaji, tuelekee Pwani. Watahiniwa wa mtihani wa KCSE waliofanya vyema zaidi kwenye eneo la Pwani ni wa kutoka shule ya binafsi ya upili ya Sheikh Khalifa na ile ya Light jijini Mombasa. Onyango Lulu, mtahiniwa wa shule ya binafsi ya Light, amepata grade ya A plain akiwa na alama ya wastani ya 83, huku Kalthum Ahmed Abdulmajin wa Sheikh Khalifa akipata alama sawa na hizo. Walimu wakuu wa shule hizo Yakin Kalhanov na Hamis Mohamed wamesema kwamba matokeo hayo yametokana na ushirikiano mwema baina ya walimu, wazazi na vile vile wanafunzi.
I got an A. It was all because of our teachers and prayer, because our teachers have pushed us a lot. And in everything we did, we prayed before that, and we are grateful for it.
I really, really worked hard, like yani spending all the night studying and all, and because of that, yes, I expected to do well in my exams. Yeah.
It was hard and stressful, but with effort from me, from the teachers, from my classmates, and from my parents, we pushed through, and God, alhamdulillah.
Naam, hongera sana kwa ushindi huo.
Na hebu sasa tuungane na mwanahabari wetu Alan Ochanda akiwa magharibi ya Kenya tuarifu matokeo yalivyopokelewa katika shule za Kakamega. Ochanda, zamu hii yako.
Na tangia asubuhi wakati tu waziri wa elimu Daktari Ezekiel Machogu alipoweka bayana matokeo ya mwaka huu wa kitaifa KCSE, basi nasi tukashika kiguu na njia kuweza kutafuta wale wanafunzi ambao wameweza kufanya vyema. Tumeweza kuzuru baadhi ya shule hapa katika eneo la magharibi, na tangia asubuhi tumekuwa katika shule ya upili ya wavulana ya Kakamega, shule ya upili ya wasichana ya Butere, tumekuwa katika shule ya upili ya Buka, na sasa hivi tumekita kambi hapa katika shule ya upili ya wavulana ya St Peters Mumias, ambayo pia katika miaka ya awali imekuwa ikiweza kuonyesha matokeo bora, na hivi hii leo pengine hayo tutakuwa tukielezewa hapa na naibu mwalimu mkuu ambaye ameweza kuungana hapa na baadhi ya walimu ambao waliweza pengine kufanikisha matokeo hayo ya mwaka jana. Na hivyo kumbuka kwamba katika baadhi ya shule tulizoweza kuweza kuzuru tumeweza kuona wanafunzi wakiweza kuibuka kidedea. Baadhi ya shule kama Butere hivi zimekuwa na wanafunzi zaidi ya 450, wengine wao wakiweza tu kuwa na wanafunzi au watahiniwa 423 ambao wameweza kupata alama ya C+ kwenda juu na ambao watakuwa wakiweza kujiunga na taasisi za juu ama vyuo vikuu moja kwa moja. Lakini tuweze kuungana naye yule ambaye ni naibu wa mwalimu mkuu katika shule hii ya St Peters Mumias aweze kutueleza pengine matokeo haya yanaweza kufanana namna gani, walikuwa na wanafunzi wangapi katika mtihani wa kitaifa wa KCSE na matokeo yameweza kupata yote, na pengine wale ambao wameweza kupata ni wangapi wameweza kupata A, wangapi wamepata A ondoa, na wengine ambao wamepata pengine alama za B+. Waweze kutueleza tu kwa kina. Karibu sana pengine naibu mwalimu mkuu, utueleze kwa kina tu shule ya St Peters imekuwa ikisifika sana kwa matokeo mema, pengine mwaka huu hali inafanana namna gani?
Thank you very much. We are happy at our school. We had a total of 423 candidates. We are still downloading the results. So far, we have results for 361. And the results are making us happy because the first candidate, Njoroge, he has a straight A. Then we have about 12 who have A minus. And when we do the mean, we are already doing about 8.1. So we are still waiting colleagues to finish downloading, and we shall have a mean. But most important as a school, under the leadership of our EPO principal, Cosmas Nabongolo, we have already seen a great improvement because last year we were doing at 7.76. But as the way we are having our results, the way they are downloading, we are impressed because we are already doing at 8.
Tamaduni ya kuweza kuwaorodhesha wanafunzi, yani ranking, huwa inaleta pengine ule ushindani ambao unawawezesha wanafunzi kuweza kufanya vyema. Wadau wengine wanasema kwamba pengine kuorodhesha maranking inaweza leta pengine wizi wa mitihani kwa sababu wengi wanataka kuibuka kidedea. Nyinyi kama wadau hapa walimu, pengine tamaduni hii ya kuweza kufanya kuorodhesha wanafunzi mnaichukuliaje?
Now, we have celebrated good results all through. So whether they rank or they don't rank, results are there to be celebrated because they are good. So in my own opinion, even if they rank or they don't rank, results will remain results.
Nice.
Yes.
Asante sana. Naam, ukitazama tu ni furaha tu kutoka kwa walimu hapa ambao wenyewe wanaweza kuelezea kwamba kufikia sasa wameweza pengine kupata majina ama pengine matokeo ya watahiniwa zaidi ya nusu, wenyewe wakisema kwamba kufikia sasa wote ambao wameweza kupokea matokeo yao, ishara ni kwamba wote watakuwa wakijiunga na vyuo vikuu kuweza kufanya kozi tofauti, lakini pengine wote hawajaweza kupata matokeo ya wote. Lakini kama nilivyokuarifu awali ni kwamba zile shule ambazo tumeweza kuzizuru, wanafunzi wameweza kufanya vyema, hakuna visa ambavyo pengine matokeo ya watahiniwa yameweza kufutiliwa mbali, pengine kuashiria kwamba waliweza kushiriki katika visa vya udanganyifu wakati wa mchakato ama wakati wa kutahiniwa, na hivyo pengine ni ishara bora sana. Lakini kama tu nilivyokuarifu ni kwamba tutakuwa bado tukiziandaa taarifa hizi kwa taarifa zetu za baadaye saa 1 na saa 3.
Naam, asante sana Alan Ochanda na kwa taarifa hiyo kutoka magharibi ya Kenya. Tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.